Kama tulishindwa kufanikiwa kufika hatua zile ambazo tunazitaka na Taifa Stars ile ya Mbwana Samatta, Taifa Stars ile ya Simon Happy God Msuva, tutaweza kufika na hamasa hizi ambazo haina Mbwana Ali Samatta, haina Msuva, haina John Raphael Bocco?
Ya, inawezekana kwa sababu kuna watu wengine wamekuja. Na naamini hata hao ambao ni bora, kuna moment ambazo sasa hivi unaweza ukawatem sio bora kama misimu minne iliyopita. Yaani kitu ambacho Samatta labda alikuwa anaweza kukuofa miaka 5 nyuma, sasa hivi labda kuna piki kidogo imeshuka. Same applies kwa Bocco, same applies kwa Simon Msuva. So kama kocha anapaswa pia hilo kulitambua, na kwenye kulitambua labda ameona kuna baadhi ya wachezaji wakija kucheza kwenye hayo maeneo inawezekana ikafanyaje ikamlipa. Lakini tuongee ukweli, Grace na Deo, sisi tunapaswa kuwa na hawa Samatta. Yaani namtem Samatta labda nimchukue na huyu bwana mdogo sasa hivi yuko Uturuki.
Nani nani?
Novatus Dismas. Yaani inabidi tuwe na wachezaji hawa 15 ambao wanacheza huko. Yaani naongelea daraja la Samatta. Yaani uwe na Samatta hawa kina Samatta ukiwa nao 10. Yaani sio kwamba kwa sababu Samatta yeye ni mshambuliaji basi nitasema wao wote washambuliaji ama kiungo mshambuliaji. Yaani ile quality ya Samatta ile ukiwa nao 10 kwenye maeneo tofauti tofauti ndani ya kiwanja unaweza ukashinda hata bila hamasa. Maana yangu ni nini? Maana yangu tuna wachezaji wachache ambao wanacheza barani Ulaya kwenye timu ambazo ukisema hivi ni timu unasema yes. Yaani tuna wachezaji wachache sana ambao wanacheza timu kweli. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wachache ambao wanacheza timu ambazo sio za juu sana, tegemea kuona idadi kubwa ya wachezaji ambao wanacheza local league kutawala kwenye national team. Na ndio maana hapo naona sisi hivyo nenda South Africa wana wachezaji wazuri, lakini local teams ndio imetoa wachezaji wengi kwa sababu hawana wachezaji wengi bora ambao wanacheza barani Ulaya.
Kabisa.
Unakuta kikosi kina wachezaji 8 wa Mamelodi, mmoja anatoka FC Porto. Yaani inakupa picha kwamba uzalishaji wenu wa wachezaji bado kuna daraja hamjafika kuweza kuwatoa kwenda mataifa makubwa barani Ulaya, kwa sababu kuna mifano ya nchi hapa hapa barani Afrika ambazo ina wachezaji wengi ambao wanatoka Afrika kwenda kucheza barani Ulaya. Unaongelea nchi kama Ivory Coast, kila sehemu, nchi kama Nigeria, nchi kama Kameruni ina wachezaji. Kwa hiyo tukifika hiyo level ambayo mchezaji anatoka Galatasaray, anatoka Fenerbahce, sijui anatoka Shakhtar, sijui anatoka timu tofauti tofauti labda huko Sweden za madaraja ya juu. Maana yake unavyomuita una assurance kabla hata kuweka hiyo hamasa. Unasema ubora wa wachezaji wangu wanaweza kucheza na timu yoyote ikapata matokeo. Hii hamasa naiweka tu kama addition. Yaani sio, inawezekana nisiiweke, lakini kwa quality ama ubora wa wachezaji tulionao tunaweza kwenda. Lakini Grace, kuna kitu kikubwa pia ulikiongea ambacho nitakutolea mfano, ni hiyo mechi ya 3-0 tunafungwa. Hamasa hiyo mnaifanya wakati gani? Timu inaweza ikaanza raundi ya kwanza ya pili mechi 3-4 imepata vizuri. Unakuta pressure inakuja kuwekwa kwenye hamasa mechi ya 6 ambayo inaamua matokeo. Sasa huku mwanzo mlikuwa wapi? Kwa hiyo if tunataka pia kuwa smart, maana yake kuanzia kwenye mechi ya kwanza inabidi tuwe attention kuanza nayo, na ndio maana naona pia hilo sasa hivi wanaweza kama lizingatia, kwa sababu kesho ndio mchezo wetu wa kwanza na Ethiopia kwenye kampeni ya AFCON ya 2025. Yes.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.